Vijana twataka kushika dini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa tulisema hapo jana ya kwamba katika mwezi huu wa Rajab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha sisi kudhulumu nafsi zetu, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu asema musidhulumu nafsi zenu katika miezi minne mitakatifu, mojawapo ikiwa ni mwezi huu wa Rajab, mwezi ambao tuko ndani yake. Na nataka tufahamu ya kwamba dhulma imegawanyika vigawanyo vitatu. Kuna dhulma ya kwanza, dhulma ambayo ni mbovu zaidi kuliko dhulma yoyote, ni dhulmul abdi lirabbihi, ni mtu kumdhulumu Mola wake. Na ni vipi mtu kumdhulumu Mola wake? Ni kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, Mwenyezi Mungu asema hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Na maneno haya aliyazungumza Mwenyezi Mungu pale Luqman alivyokuwa akimpa naswaha mtoto wake, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa yaidhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqman alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka, hakika ya shirki, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa kubwa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia akalifahamisha hivyo ya kwamba mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kumkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama akawa mara yuwamwahidisha Mwenyezi Mungu akiwa mbele za Waislamu au mbele za watu, akiondoka akawa anamshirikisha Mwenyezi Mungu, imana akawa na nifaq katika moyo wake. Aelewe ya kwamba mtu akiwa na tabia hiyo ya kumshirikisha Mungu, kumkufurisha Mungu na kuwa na nifaq katika moyo wake, akawa hana ikhlas na hana ukweli katika moyo wake kuwa yeye ni muwahidun lillah, basi ajue ya kwamba kwa kitendo hiko atakuwa ameweza kufanya dhulma kubwa kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala kama Mwenyezi Mungu hawezi kumwingiza mtu huyo katika janna, kwa sababu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote isipokuwa shirki hawezi kuisamehe mpaka pale mwanadamu atakapokupiga shahada na kukubali kuwa Mwenyezi Mungu yupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia ametutahadharisha sana sisi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu dhanbin a'dhamu inda Allah, ni dhambi gani ambalo ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia